Mheshimiwa Baba Paroko Padri Edward Mtunde pamoja na mapadri wasaidizi mnaokuwa katika parokia hii ya Bikira Maria wa Fatima, Mheshimiwa sana wakili wa Baba Askofu Mkuu Padri Faustin, waheshimiwa mapadri nyote mlio hapa, wawekwa wakfu wa kike na wa kiume, shemasi, walelewa, waheshimiwa viongozi wa serikali, nisitaje majina nisije nikakosea, na waheshimiwa wageni wote mlioalikwa, waheshimiwa viongozi mbalimbali katika kamati hizo ambazo ndo zimeshiriki kwa namna ya pekee kuandaa tukio hili, sherehe hii, maadhimisho haya mazuri kabisa. Nanyi waamini nyote wa hapa Urambo na waamini mliotoka nje kuja kuwaunga mkono na kutuunga mkono na kuwashangilia hawa mapadri wapya tuliowapokea. Tumsifu Yesu Kristo. Pamoja na wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, karibuni sana. Nisipende kurudia yale ambayo ameyasema Baba Paroko, kwa kweli na mimi ni shukrani tu kwa Mwenyezi Mungu kwa hao wote ambao wameshiriki kwanza kuwaleta hawa vijana ambao ndio wazazi kwa vyote, walezi ambao wamewasaidia, na yeyote yule ambaye ameonyesha ukarimu wake uliochangia kwa malezi endelevu tangu mwanzo alipoanza huko malezi ya awali mpaka sasa anapofikia leo hapa, na kwa vyote mtaendelea tena kushiriki katika kuchangia hilo kwa sala pamoja na ukarimu wenu. Nasema asanteni sana. Nawashukuru kwa namna ya pekee wana parokia ya hapa Urambo ambao tulipowaomba wapokee jukumu hili, kwa kweli ilikuwa hakuna kusita. Mara moja walisema sisi tuko tayari. Asanteni sana. Naona mmeyafanikisha kabisa. Asanteni sana kwa kuyafanikisha yote hayo. Sasa kuna hilo la tumewapata hawa wachungaji, lakini sasa tuliona ni vizuri wakati wanaanza kujiandaa sasa wakiwa kwenye misa za shukurani, na baada ya misa za shukurani hizo, kwa vyote wangelipenda waende huko ambako watakuwa wamepangiwa. Napenda tu niwasomee hilo la ni wapi wataenda kutusaidia kufanya huo utume. Padre Abel Paulo Ruhende, yeye tumemuomba na tunamuomba aende kuwa paroko msaidizi huko Kaliua. Na Padre Clement Mateo Masuhuko tumemuomba aende kuwa padre paroko msaidizi Ulyankulu. Na Padre Emmanuel Joseph Mashinene tunamuomba na tumemteua aende kuwa mlezi na mwalimu seminari ndogo ya Itaga. Padre Emmanuel Jevas Jilungu, paroko msaidizi Urambo. Na Padre Francis Masumbuko Tesha, paroko msaidizi Itaga. Na Padre Francisco Milembe Rutaa, Ni paroko msaidizi Ipuli. Padre John Kurwa yeye yuko masomoni na ataendelea masomoni hapo Amukta kwenye chuo chetu kikuu cha Tabora hapo kwetu kumatakuwa masomoni. Na padre mtoto wetu Lazaro Felix yeye atakuwa ni paroko msaidizi Ipuli pamoja na msimamizi msaidizi wa kituo cha Hija Ifucha. Na Padre Paulo Usiga Kagolo atakuwa ni paroko msaidizi Ndono. Tutakuwa tumemaliza hao mapadri wapya, lakini kuna mabadiliko vile vile kidogo ambayo yamefanyika baada ya kuwa tumewaongezea mapadri hao kwenye parokia, kwenye taasisi zetu. Kuna mabadiliko kidogo ambayo kwa vile tuko wengi hapa tunapenda vile vile tuyataje. Kwanza napenda kuwajulisha kuwa kuna Padre Joseph Buhiri ambaye ni gambera wa seminari ndogo ya Itaga, tumemteua atakuja kutusaidia kwenye ofisi yetu, atakuwa mhasibu mkuu wa jimbo. Na Padre Yakobo Elias Mayengo atakwenda kuwa paroko msaidizi Igunga. Na Padre Patrick Msekwa atakwenda kuwa gambera wa seminari ndogo Itaga. Na Padre Andrea Busongo anayetoka Kaliua anakwenda kuwa paroko Ndala. Padre Benedict Mambo ambaye ni paroko msaidizi Kaliua atakuwa paroko Kaliua. Na Padre Joseph Mgejwa ambaye ni paroko msaidizi Kaliua atakuwa ni paroko katika parokia yetu hiyo teule ya Kidatu. Padre Francis Leonard Kiguli aliyekuwa masomoni Sengerema atakuwa ni paroko msaidizi Kaliua. Na Padre Gabriel Manyika aliyekuwa paroko msaidizi Ipuli atakuwa paroko msaidizi Tongi. Na Padre Gervas Weston aliyekuwa Itaga parokiani, yeye sasa atatoka atarudi seminarini na ataendelea kufanya kazi zake kikamilifu huko seminarini. Padre Peter Kayumbo yeye tayari yuko masomoni na ataendelea hapo masomoni Ardhi Tabora. Tumemwomba Mwenyezi Mungu atuongezee wafanyakazi. Wafanyakazi hawa sio tu kwa ajili ya jimbo letu kuu la Tabora, vile vile kwa ajili ya kanisa la kiulimwengu. Tunamshukuru kwanza Padri Toi ambaye alikuwa kule seminari yetu ndogo na sasa ni padre ambaye yuko anafanya kazi kama misionari katika jimbo la Kahama. Sasa vile vile kuna wengine ambao sio lazima tuwatoe humu ndani, kwa kweli ni ukarimu ambao tunapaswa kuwa nao, lakini vile vile kuna wanaotuomba huko nje. Sasa na hawa wanapotuomba na kwenyewe ni vizuri vile vile tukatizama kama tutakuwa na uwezo huo, basi tunawatoa. Sisi jimbo letu kuu la Tabora tuna mahusiano na jimbo moja huko Amerika, ambako kama mnafahamu alikuwepo hata paroko wetu wa hapa, amekaa huko akifanya kazi kwenye jimbo hilo la Richmond, Amerika, na yuko Padri Malingumu kwenye jimbo hilo. Na sasa tumemuomba Aliyekuwa mweka hazina wetu Padre Nicholas Brabuza aende naye akafanye kazi utume huko Amerika. Pamoja na hayo, kuna wengine sasa ambao watatusaidia kuratibisha hizo dekania zetu. Aliyekuwa dekano wa Igunga amehama, ametoka kule kwenye dekania hiyo, na badala yake sasa atakayekuwa dekano huko ni Padre Salvatore Maganga. Na aliyekuwa dekano wa dekania Tabora vile vile amehamia kwingine, kumbe nafasi iko wazi, na sasa tumemteua Padre Novatus Safari awe dekano wa Tabora. Basi kwa hayo naomba niwatakie utume mwema na mafanikio mema. Twende tukafanye kazi, tutembee pamoja na Mwenyezi Mungu awe nasi. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.